Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Wapendwa, habari ya jioni. Karibuni tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu, na kabla ya kuanza kipindi cha leo jioni, naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa wote wenye mwili, tunakushukuru kwa pendo lako, kwa kutulinda na kutuongoza tangu asubuhi mpaka wakati huu. Tumepiga magoti mbele yako saa hii Baba, tukiliitia jina lako takatifu. Bwana, utusamehe na kututakasa maovu yetu yote. Utuoshe Bwana, tupatie Roho wako Mtakatifu akaweze kutuongoza katika kuyatenda mapenzi yako. Tunaomba na kushukuru katika jina lake Yesu, amina. Somo la 456 lenye kichwa kinachosema wanawali wenye busara dhidi ya wanawali wapumbavu. Na hii ni sehemu ya kwanza, na hili somo nimeligawanya sehemu mbili. Naomba unifuatilie kwa sababu haya mambo ni ya muhimu kipindi chetu. Fungu la maandiko ni Mathayo 25 mstari wa kwanza hadi wa 6. Ndipo ufalme wa mbinguni utakapofanana na wanawali 10 waliotwaa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi. Watano wao walikuwa wapumbavu na watano wenye busara. Wale waliokuwa wapumbavu walizitwaa taa zao wasitwae na mafuta pamoja nao, bali wale wenye busara walitwaa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Hata bwana harusi alipokawia, wote wakasinzia wakalala usingizi. Lakini usiku wa manane pakawa na kelele, haya, bwana harusi, tokeni mwende kumlaki. Utangulizi. Nitasoma kutoka katika manuscript ya 129 ya mwaka 1905 na Selected Messages Volume 2 kurasa 390, ambapo anasema sasa hatuwezi kutoka kwenye msingi ambao Mungu ameuanzisha. Hatuwezi kuingia kwenye jumuiya mpya, kwani hii ingemaanisha uasi kutoka kwenye ukweli. Katika uzushi wa Alfa, wito ulikuwa kujitenga, separation. Sura ya 58 ya Isaya ina maagizo ya leo. Piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, Waambie watu wangu makosa yao na nyumba ya Yakobo dhambi yao. Mungu hamkubali Dr. Kellogg kama mtendakazi wake, isipokuwa kama sasa ataachana na shetani. Kazi hiyo isingezuiliwa kama ilivyokuwa kwa miaka kadhaa iliyopita kama Dr. Kellogg angekuwa mtu aliyeongoka. Njooni naita, tokeni nje mkajitenge naye na washirika wake ambao amewatia chachu. Sasa ninatoa ujumbe ambao Mungu amenipa ili kuwapa wote wanaodai kuamini ukweli. Tokeni kati yao mkajitenge, la sivyo dhambi yao ya kuhalalisha makosa na kutunga udanganyifu itaendelea kuwa uharibifu wa roho. Hatuwezi kumudu kuwa upande mbaya. Hatuwezi kumudu kufunika ukweli kwa matatizo ya kisayansi. Tunahimiza kwamba mabadiliko yaliyoamuliwa yafanywe na hakuna vikwazo vingine vinavyopaswa kuwekwa mbele ya miguu ya watu wa Mungu. Hebu kila roho ivae viatu vya Injili. Hebu kila roho na iombe na kufanya kazi, ikiweka miguu yake juu ya msingi aliyoweka Kristo katika kutoa uhai wake kwa ajili ya uzima wa ulimwengu. Special Testimonies Series B namba 7 ukurasa wa 64 aya ya 2. Uzushi wa Omega ungekuwa mbaya zaidi. Kwa hivyo Ellen White angefanya nini leo? Ellen White alipenda msemo, msimamo ni kito. Msimamo ni nini? Yaani kito maana yake ni kama ni, yani kito vile vitu vya thamani. Kwa hiyo yeye alipenda kauli msimamo ni kito. Na hakuna shaka angefanya nini leo ikiwa angekuwa na msimamo. Yesu angefanya nini leo? Malaika wa Bwana anasema kwamba kujitenga kutoka kwenye uasi ni muhimu leo kama ilivyokuwa kwa Yesu katika siku zake. The Desire of Ages ukurasa 232. Ni nini kinacholifanya kanisa liasi? Mjumbe wa Mungu anaendelea kusema hivi anasema hivi, ni kanisa linaloasi ambalo hupunguza umbali kati yake na upapa. Signs of the Times, Februari 19, 1894, na iko katika volume 3 kurasa wa 99, ni safu ya pili. Tunaendelea na hii yani katika hii ni sehemu ya pili. Nadhani hili somo pamoja kwamba nimeligawanya sehemu 7, lakini lina visehemu sehemu vidogo vidogo ndani. Anasema Bwana anaondoa vikwazo vyake kutoka duniani, na hivi karibuni kutakuwa na mauti na uharibifu, kuongezeka kwa uharibifu wa jinai, Yani hizi crimes na ukatili, uovu unaofanya kazi dhidi ya matajiri ambao wamejiinua wenyewe dhidi ya masikini. Kama ni mwanasiasa anahodhi mali nyingi, wakati wengine wanakosa hata chakula. Wale ambao hawana ulinzi wa Mungu hawatapata usalama mahali popote au nafsi yoyote. Yani hawatapata usalama mahali popote au nafasi yoyote. Yani unapigana kwamba mageuzi yawepo, lakini wapi, wananyonyaji wanazidi kunyonya tu. Mawakala wa kibinadamu wanafunzwa na wanatumia nguvu zao za uvumbuzi ili kuweka utaratibu wenye nguvu zaidi wa kujeruhi na kuua. Counsels for the Church ukurasa 336 aya ya 4. Na hili kwa mfano kwa Watanzania wanajua, kwa mfano mifumo iliyopo sio kama kipindi cha Nyerere, inaruhusu wanasiasa matajiri tajiri kumiliki pesa nyingi na kujilimbikizia. Na hili usije kuona ajabu, ndio utabiri wa Ellen G. White. Ni kanisa linaloasi ambalo hupunguza umbali kati yake na upapa. Signs of the Times, February 19, 1894, volume 3 ukurasa wa 99, ni safu ya pili.
Katika sehemu ya kwanza ya utafiti huu nilisimulia mengi ya yale niliyowasilisha kwa njia ya mapitio ya kile Ellen White alichosema kuhusu wanawali wenye busara kabla ya kuwasilisha mada yangu. Wasabato wengi wanajiona kama wanawali wenye busara wa kanisa la mwisho la Laodikia, kwamba wanaamini Laodikia kuwa kanisa la mwisho, wakati Ellen White alisema wazi kwamba Laodikia ni hali ya wanawali wapumbavu wa kanisa, na wanawali wapumbavu hawaokolewi. Viongozi wa SDA na washiriki wengi wa shirika la kanisa ninalolifahamu wanaamini kwamba Laodikia ndilo kanisa la mwisho. Hilo linaruka moja kwa moja kwenye uso wa nabii wa kanisa Ellen G. White, kwani anasema kwamba Laodikia ni hali ya wanawali wapumbavu wa kanisa na ya wanawali 10. Wanawali watano wapumbavu hawaokolewi. Katika uwasilishaji huu ni dhahiri kwamba kauli ifuatayo ndiyo maana Isaya 37 mstari wa 31 na wa 32 inatumika kwa wakati wa mwisho na kilio kinachofuata cha usiku wa manane ambacho ni kwa wanawali wote 10, kwani Mathayo 25 inasema kwamba wanawali hao wote walisinzia na kulala. Tusome Mathayo 25 mstari wa 5 ambapo anasema hata bwana harusi alipokawia wote wakasinzia wakalala usingizi. Wakati ambapo wanawali 10 katika kanisa la Laodikia walilala, Shetani aliingia kwa siri miongoni mwao na akaunda shirika jipya au mchakato mpya mwaka wa 1955 wakati wa mikutano na wanaoguswa rohoni au evangelicals. Shirika hilo jipya lilikuwa au ni uasi kutoka kwenye ukweli. Ndio maana wana mafundisho kama Utatu Mtakatifu. Hayo yote ni mafundisho ya Babeli, na cha ajabu na cha kushangaza, watu wamesinzia wakaja wakaanzisha uasi ndani yetu, wala sio nje. Anasema sasa hatuwezi kutoka kwenye msingi ambao Mungu ameuanzisha. Hatuwezi kuingia kwenye jumuiya mpya, kwani hii ingemaanisha uasi kutoka kwenye ukweli. Manuscript ya 129 ya mwaka 1905, Selected Messages Volume 2 class 390. Hakuna udhuru kwa Wasabato kutotambua kwamba shirika jipya lilianzishwa miongoni au ndani ya mji uliokuwa kwanza mwaminifu katikati ya miaka ya 1950 na kuendelea. Mwanzo wa uasi ulitokea wakati wanaoguswa rohoni au evangelicals walipotishia kuwaita Waadventista dini isiyo halali au kati. Vance Farrell ameandika muhtasari mzuri wa kile kilichotokea kwenye kiungo hiki ni sdadefend.com #Adventist-history #begin-end #begin-end htm. Ikiwa bado hujui hilo, unaweza kwenda kwenye kiungo hicho na utaipata. Njia pekee inayofaa baada ya kujifunza kwamba kanisa liliunda shirika jipya ambalo lilikuwa au ni uasi kutoka kwenye ukweli ni kutengana. Yaani ukishaona kwamba kumbe walishaleta mafundisho mengine, separation ni kujitenga, kwa sababu Mungu alisema haiwezekani kuungana waliopotoka na kubaki au kuwa safi. Na hiyo ndiyo maana Yesu na wafuasi wake walijitenga na kanisa la Kiyahudi lililoasi la siku zao. Ellen White alisema kwamba hatupaswi kamwe kuhalalisha dhambi au uasi kwa maneno yetu, matendo yetu au ukimya wetu au uwepo wetu. Kwa hiyo kuna jambo moja tu la kufanya, nalo ni kuandika barua ya kujiuzuru kwa kanisa lako la nyumbani na kuambia ni kwa nini kwamba unaamini kanisa liko katika uasi, kwa sababu liliunda shirika jipya wakati wa mikutano na wanaoguswa rohoni au evangelicals katikati ya miaka ya 1950 na linajihusisha katika maridhiano ya kiekumene yaliyokatazwa kabisa Pamoja na Babeli kwa kukiuka Isaya 8 mstari wa 9 hadi wangapi? Nadhani wa 10. Na wote wanaobugia hili watavunjika vipande vipande. Imesema mara tatu kwa sababu ya uzito wa ukiukaji huu. Emmanuel Nogase anafanya kazi nzuri ya kuthibitisha muungano wa kiekumene wa SDA katika mawasilisho yake mengi ya video za YouTube. Nenda kaangalie youtube.com/watch ? v=5OKN ase S44. Emmanuel anathibitisha jinsi kanisa la SDA lililoasi sasa lilivyo karibu na Roma, na hii inaonekana kuwa mbaya zaidi kila wiki. Unawezaje kutoa zaka kwa shirika kama hilo lililoasi au huduma yoyote inayolitambua kama kanisa la Mungu? Naweza kwenda kuangalia Selected Messages Volume 1 ukurasa 205 ambayo inasema kwamba shirika jipya lilimuondoa Mungu. Ni nani anayebaki Mungu anapoondolewa? Unahitaji kumfuata Yesu sasa. Ni nini kinachofanya lirudi nyuma? Ni kanisa linaloasi ambalo hupunguza umbali kati yake na upapa. Signs of the Times, February 19, 1894. The Desire of Ages ukurasa 152 anasema kwamba hatupaswi kamwe kutoa idhini, eh? Hatupaswi kamwe kuhalalisha dhambi kwa maneno yetu, matendo yetu, ukimya wetu au uwepo wetu. Bi harusi watakatifu 144,000 hawawezi kutiwa unajisi na wanawake kulingana na Ufunuo 14:1 hadi 5. Na katika mkitadha huo wanawake wanamaanisha makanisa yaliyoasi, na ndiyo maana kama tendo lake la kwanza la huduma Yesu aliwakusanya nje wale ambao wangepeleka injili ulimwenguni. The Desire of Ages ukurasa 232. Yani baada ya kubaki humo humo wanakudanganya eti matengenezo ni humo humo, anakusanya naweka huko nje, msirudi tena huko, imeshakuwa danguro. Ellen White alisema hatupaswi kuidhinisha dhambi au uasi kwa uwepo wetu. Je, unaidhinisha dhambi kwa kuwa mshiriki wa shirika jipya la uasi lililoanzishwa miongoni au ndani, kulingana na Selected Messages Volume 1 ukurasa 204 hadi 205. Mathayo 18:20 anasema kwa maana walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, mimi nipo hapo katikati yao. Ningewatia moyo wale wanaokusanyika katika makundi madogo kumwabudu Mungu. Ndugu na dada, msivunjike moyo kwa sababu ninyi ni wachache sana. Life Sketches of Ellen G. White ukurasa 259. Yaani vile vikundi vinavyokusanyika kwenye nyumba baada ya kuwa na jengo kubwa, msikate tamaa. Maana anasema walipo wawili watatu, yeye yuko katikati yetu. Mungu wa Mungu anaenda kusema kwamba nilioneshwa umuhimu wa wale wanaoamini kwamba tuna ujumbe wa mwisho wa rehema, tukiwa tofauti na wale wanaobugia makosa mapya kila siku. Naliona kwamba si vijana wala wazee wanaopaswa kuhudhuria mikutano yao, kwani ni makosa kuwatia moyo hivyo, huku wakifundisha makosa ambayo ni sumu hatari kwa roho na kufundisha kama mafundisho ya amri za wanadamu. Ushawishi wa mikusanyiko kama hiyo si mzuri. Mungu hafurahishi na sisi tunapoenda kusikiliza makosa bila kulazimika kwenda, kwani isipokuwa ametutuma kwenye mikutano hiyo ambapo makosa yanalazimishwa kwa watu kwa nguvu ya mapenzi, hata tutunza. Wewe unaenda huko eti ngoja niende tu huko SDA sijui kwa Wakatoliki. Mungu amesema hata kutunza mpaka wao amekutuma huko. Na je, amekutuma? Anasema kwamba malaika wanaacha kutulinda na tunaachwa kupata mapigo mazito ya adui Kutiwa giza na kudhoofishwa naye na nguvu za malaika wake waovu, na nuru inayotuzunguka inachafuliwa na giza. Early Writings ukurasa 124 hadi 125. Siku ya Sabato, marafiki wachache hapa walikusanyika katika sebule ya Edson kwa ajili ya shule ya Sabato. Kuna familia nne, yaani watu 12 kwa ujumla, ambao kwa kawaida hukutana kwa ajili ya ibada. Edson huongoza shule ya Sabato anapokuwa nyumbani. Baada ya shule ya Sabato, wao huwa na usomaji wa Biblia au maombi na mkutano wa kijamii. Hivi ndivyo inavyopaswa kuwa. Madhabahu ya familia inapaswa kuanzishwa katika kila nyumba, na ikiwa katika eneo lolote hakuna zaidi ya wawili au watatu wenye imani moja ya thamani, wanapaswa kukutana pamoja. Yohana 4:43. Review and Herald, Oktoba 14, 1884. Je, mwadhani ya kwamba nimekuja kuleta amani duniani? Nawaambia la sivyo, bali mafarakano. Luka 12:51. Kulikuwa na mafarakano kati ya watu kwa sababu yake Yesu. Kama kulikuwepo na mafarakano, unadhani utayakwepa sasa hivi? Kama umoja ungeweza kupatikana tu kwa maridhiano ya ukweli na haki, basi hebu kuwe na tofauti na hata vita. The Great Controversy ukurasa wa 45. Eti tuwe na umoja tuungane. Ikiwezekana ngumi, kila mmoja ajijue, maana wanaoenda ambao wanamfuata shetani hawezi kuwa kula meza moja na wanaomfuata Mungu. Mungu anawataka watu wake wajitenge kutoka kwenye dhambi na wadhambi, wakichagua jamii yao tu wakati kuna fursa ya kuwatendea mema. Hatuwezi kuwa tumedhamiria kabisa katika kuepuka ushirika wa wote ambao kwa njia yoyote wametumia ushawishi wa kutuvuta dhambini. Hakuna atakayeadhibiwa kwa ukali zaidi kuliko wale waliowashawishi watu wa Mungu kutoka katika uadilifu wao. Signs of the Times, Januari 13, 1881. Kristo alikuwa Mprotestanti. Wana matengenezo wanaanzia nyuma katika tarehe ya Kristo na mitume. Walitoka na kujitenga wenyewe kutoka katika dini ya mitindo na kawaida za dini. Luther na wafuasi wake hawakuvumbua dini ya matengenezo. Waliikubali tu kama ilivyoletwa na Kristo na mitume. Review and Herald Volume 2 kurasa wa 48 safu ya pili. Paulo alitoka na kujitenga. Nasema akaingia ndani ya sinagogi akanena kwa ushujaa kwa muda wa miezi mitatu, akihojiana na watu na kuwavuta katika mambo ya ufalme wa Mungu. Lakini wengine walikaidi, wakataa kuamini, wakiitukana ile njia mbele ya mkutano. Basi akaondoka, akawaacha, akawatenga wanafunzi, akahojiana watu kila siku katika darasa ya mtu mmoja jina lake Tirano. Matendo 19 mstari wa 8 na wa 9. Na mjumbe wa Mungu anaongezea kwa kusema hivi: akihofia kuwa imani ya waumini ingehatarishwa kwa kuendelea kuchangamana na wapinzani hao wa ukweli, Paulo alijitenga kutoka kwao na kukusanya wafuasi katika jumuiya tofauti. Acts of the Apostles ukurasa 286. Maandiko juu ya makanisa ya nyumbani. Watu wamezoea kuabudu kwenye makanisa makubwa makubwa, lakini ngoja hizi lockdown zije ziwe nyingi, mara maandamano, na bado walete makorona mengine, watu watalazimika kukaa nyumbani baada ya kwenda kwenye kanisa kubwa. Hasa maandiko juu ya makanisa ya nyumbani sio kwamba ni ya sasa tu. Hata kanisa la Efeso lilikuwa na makanisa ya nyumbani, na kanisa la Philadelphia vile vile litakuwa na makanisa ya nyumbani. Matendo 13 mstari wa kwanza anasema, na huko Antiokia katika kanisa lililokuwako palikuwa na manabii na walimu, nao ni Barnaba na Simeoni aitwaye Nigeri, na Lukio Mkirene, na Manaeni aliyekuwa ndugu wa kunyonya wa mfalme Herodi na Sauli. Matendo 14:23 anasema, na walipokwisha kuwachagulia wazee katika kila kanisa na kuomba pamoja na kufunga, wakawaweka katika mikono ya Bwana waliyemwamini. Matendo 14:27, nao walipofika na wakalikusanya kanisa pamoja, wakawasimulia yote Mungu aliyoyafanya pamoja nao na jinsi alivyowafungulia mataifa mlango wa imani. Matendo 16:32 anasema, wakamwambia neno la Bwana yeye na watu wote waliomo nyumbani mwake. Kwa hiyo waliokuwepo nyumbani ile ni kanisa. Siku hizi kanisa watu wanaona ni jengo, lakini kipindi cha zamani kanisa ni watu, mkusanyiko wa wateule. Matendo 16:34 anasema, akawaleta juu nyumbani kwake, akawaandalia chakula, akafurahi sana yeye na nyumba yake yote, maana amekwisha kumwamini Mungu. Matendo 16:40, nao wakatoka gerezani wakaingia nyumbani mwa Lidia, na walipokwisha kuonana na ndugu wakawafariji wakaenda zao. Matendo 18:7, akaondoka huko akaingia katika nyumba ya mtu mmoja jina lake Tito Yusto, mcha Mungu, ambaye nyumba yake ilikuwa mpaka moja na sinagogi. Warumi 16:1, na mkabidhi kwenu Fibi ndugu yetu aliye mhudumu wa kanisa lililoko Kenkrea. Warumi 16 mstari wa 4 na wa 5, nisalimieni na kanisa lililomo katika nyumba yao. Nisalimieni Epaineto mpenzi wangu aliye malimbuko ya Asia kwa kiroho. Wakorinto wa kwanza 1:2 anasema, kwa kanisa la Mungu lililoko Korinto, wale waliotakaswa katika Kristo Yesu, walioitwa wawe watakatifu, pamoja na wote wanaoliitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo katika mahali kila mahali, Bwana wao na wetu. Wakorinto wa kwanza 1:11 anasema, kwa maana ndugu zangu, nimearifiwa habari zenu na wale walio wa nyumbani mwa Kloe, ya kwamba iko fitina kwenu. Korinto wa kwanza 14:26 inaelezea mkutano wa kanisa la awali ambapo kila mtu aliyekuwepo alishiriki katika kutoa nyimbo, mafundisho, ufunuo, lugha au tafsiri. Wakorinto wa kwanza 14:26, basi ndugu, imekuwaje mkutanapo pamoja, kila mmoja ana zaburi, ana fundisho, ana ufunuo, ana lugha, ana tafsiri. Maneno yote na yatendeke kwa kusudi la kujenga. Wakorinto wa kwanza 16:15 anasema, tena ndugu na wasihi, mnawajua watu wa nyumbani mwa Stefana kwamba ni malimbuko ya Akaya, nao wamejitia katika kazi ya kuwahudumia watakatifu. Wakorinto wa kwanza 16:19, makanisa ya Asia wawasalimu. Akila na Priska wawasalimu sana katika Bwana, pamoja na kanisa lililoko ndani ya nyumba yao. Yaani kanisa ni wale watu waliokuwa wanakuja kuabudu, wale waliompokea Kristo wakakubali kwamba waongoze kila hatua. Ndiyo kanisa, sio hayo majengo. Wakolosai 4:15 anasema, wasalimuni ndugu walioko Laodikia na Nimfa na kanisa lililo katika nyumba yake. Wakolosai 4:16, waraka huu kisha kusoma kwenu, fanyeni kwamba usome katika kanisa la Laodikia pia, na ule wa Laodikia usomwe na ninyi. Filemoni 1:2 anasema, na kwa Afia ndugu yetu, na kwa Arkipo askari mwenzetu, na kwa kanisa lililo katika nyumba yako. Petro wa kwanza 5:13, mwenzenu mteule hapa Babeli awasalimu na Marko mwanangu. Anasema kuna tumaini dogo katika upande mmoja. Wachukua wavulana na wasichana na waweke mahali ambapo watakuwa na mahusiano madogo na makanisa yetu kadri inavyowezekana. Basi kiwango kidogo cha utauwa kilichopo siku hizi hakitachachusha mawazo yao ya kile Kinachomaanishwa kuwa Mkristo. Manuscript Release namba 995 ukurasa wa 5. Ellen White juu ya makanisa ya nyumbani katika alfa ya uasi na hata hii omega ya uasi. Ndiyo maana tunatakiwa kujitenga na haya makanisa ambayo ni organized na kuabudia nyumbani. Kanisa la kwanza la mitume ya Efeso halikujenga hata nyumba moja ya kuabudia, na kanisa la Philadelphia la kumalizia nalo halitakuwa na nyumba ya mahali pa kuabudia. Utawezaje kujenga nyumba wakati wewe unawindwa masaa yote? Nasema wakati wavulana na wasichana walipolindwa kutoka katika alfa ya uasi katika kanisa, ni nini walikifanya na wapi walikusanyika kwa ajili ya ibada? Anasema kuna tumaini dogo katika upande mmoja, wachukue wavulana na wasichana na waweke mahali ambapo watakuwa na mahusiano madogo na makanisa yetu kadri inavyowezekana. Basi kiwango kidogo cha utauwa kilichopo siku hizi hakitachachusha mawazo yao ya kile kinachomaanishwa kuwa Mkristo. Manuscript Release namba 995 ukurasa wa 5. Ndugu na dada Haskell wamekodisha nyumba katika mojawapo ya sehemu bora za mji na wamekusanya familia ya wasaidizi ambao siku kwa siku huenda nje kutoa masomo ya Biblia, wakiuza makaratasi yetu na kufanya kazi ya umisionari wa tiba. Wakati wa saa ya ibada, watendakazi husimulia uzoefu wao. Masomo ya Biblia daima huendeshwa nyumbani na wavulana na wasichana waliounganishwa na utume hupokea mafunzo kamili ya vitendo katika kuendesha Biblia Yasema na katika kuuza machapisho yetu. Bwana amebariki kazi zao. Idadi kadhaa wamepokea ukweli na wengi wengine wamevutiwa sana. Review and Herald, Septemba 7, 1905, Evangelism kurasa 108. Haiwezekani kwako kuungana na wale waliopotoka na kisha ubaki safi. Wakorinto wa pili 6:14 hadi 15 imenukuliwa. Mungu na Kristo na jeshi lote la mbinguni wangemtaka mwanadamu ajue kuwa kama akiungana na waasi atakuwa mwasi. Review and Herald, Januari 2, 1900, kurasa wa 137. Hii hapo juu ndiyo maana Isaya 37 31 hadi 32 zinatumika katika kilio cha mwisho cha usiku wa manane. Kuna kutoka mara nyingine tena, there is another separation, Exodus. Kuna kutoka tena toka katika Yerusalemu ya kiroho iliyokuwa mwaminifu hapo awali. Asema na mabaki yaliyookoka yaliyobakia ya nyumba ya Yuda yatatia mizizi chini na kuzaa matunda juu, maana katika Yerusalemu yatatoka mabaki. Yerusalemu nini? SDA. Nao watakaookoka katika mlima Sayuni, wivu wa Bwana wa majeshi utatimiza mambo haya. Isaya 37 mstari wa 31 hadi wa 32. Iko wazi kwamba mistari hapo juu inatumika kwa sasa kwa Wasabato waliojiunga na shirika jipya bila kulijua, ambayo inamaanisha uasi kutoka kwenye ukweli. Tumekimbia kujiunga na kanisa, lakini hatujaangalia kwa undani kwamba je, bado wanatuongoza? Nilioneshwa kwamba hakuna udhuru wa kutotambua mapinduzi ya shetani katika kanisa la Wasabato ambayo yalianza kama matokeo ya mikutano na wanaoguswa rohoni au evangelicals mnamo mwaka 1955. Tunapaswa kujitahidi kuwa miongoni mwa watakatifu 144,000 na Ufunuo 14:1 hadi 5 inasema kwamba hawajatiwa unajisi na wanawake. Hiyo ina maana kwamba hawajatiwa unajisi kwa ushirika katika kanisa lolote lililoasi. Iko wazi kwamba hii ndiyo sababu kitendo cha kwanza kabisa cha huduma ya Kristo mnamo mwaka wa 27 BK kilikuwa kuwakusanya nje wale ambao wangechukua Injili ulimwenguni, yaani wanafunzi ambao walikuwa bi harusi wake aliyeandaliwa kwa ajili yake na Yohana Mbatizaji kama ifuatavyo. Yohana alijitambulisha mwenyewe kuwa rafiki aliyefanya kama mjumbe kati ya walioposwa, yaani Kristo akiandaa njia kwa ajili ya harusi. Wakati bwana harusi alipompokea bi harusi wake, utume wa Yohana wa rafiki ulitimizwa. The Desire of Ages, ukurasa 179. Anasema Sanhedrin ilikuwa imekataa ujumbe wa Kristo na ilikuwa imedhamiria kumuua. Kwa hiyo Yesu aliondoka kutoka Yerusalemu, kutoka kwa makuhani, hekalu, viongozi wa kidini, watu waliokuwa wamefundishwa katika sheria, na kuligeukia tabaka jingine ili kutangaza ujumbe wake na kuwakusanya kutoka ndani au kuwatenga wale ambao wangebeba Injili kwa mataifa yote. Kadiri ambavyo nuru na uzima wa wanadamu vilivyokataliwa na mamlaka ya kikanisa, yani ecclesiastical power, katika siku za Kristo, ndivyo vimekataliwa katika kila kizazi kilichofuata. Tena na tena, historia ya kujiondoa kwa Kristo kutoka Yudea imerudiwa. Wakati wana matengenezo walipohubiri neno la Mungu, hawakuwa na wazo la kujitenga na kanisa lililoimarishwa. Lakini viongozi wa kidini hawakuvumilia nuru, na wale walioibeba walilazimishwa kutafuta tabaka jingine, waliokuwa wanatamani ukweli. Unapo umekataliwa, tafuta watu ambao watakupokea. Katika siku zetu wachache wale wanaodai kuwa wafuasi wa wanamatengenezo wanasukuma na roho yao. Wachache wanasikiliza sauti ya Mungu na wako tayari kukubali ukweli katika vazi lolote utakaoweza kuwasilishwa. Mara nyingine wale wanaofuata katika nyayo za wanamatengenezo wanalazimika kutoka katika makanisa wanayoyapenda ili kutangaza mafundisho wazi ya neno la Mungu. Na mara nyingi wale wanaotafuta nuru kwa mafundisho yale yale wanalazimika kuacha kanisa la baba zao ili waweze kutii. The Desire of Ages, ukurasa 232. Anasema kwamba Kristo kuwakusanya kutoka ndani wale ambao wangepaswa kupeleka Injili kwa mataifa yote kulikuwa mwanzo wa kivuli cha Ezekieli 9 wakati wa mwisho. Mandhari nzima kuanzia wakati huo hadi mwaka 70 BK ilikuwa kivuli kibainisho cha yajayo. Kwa lugha ya Kiingereza tunasema prefigure. Hiyo ni prefigure ya kile kitakachotokea wakati huu wa mwisho, na wakati huo ni kipindi chetu, ili bi harusi asichafuliwe na wanawake, yani makanisa yaliyo asi. Ufunuo 14 mstari wa kwanza hadi wa 6. Iko wazi kwamba hakuna kanisa lililokuwa kwanza aminifu ambalo limechafuliwa na wanawake kupitia kupunguza umbali kati yake na Roma. Litatoa ujumbe wa kilio kikuu cha malaika watatu kwa ulimwengu. Mungu hatajaribu kutumia mwanamke au kanisa ambaye amechafuliwa na uasi na uhusiano wowote wa kiekumene na Roma kutoa kilio cha mwisho cha usiku wa manane, kwani uhusiano kama huo na Roma ni ukiukaji wa ujumbe wa malaika wa pili. Omba kwa muda mrefu na kwa umakini, rafiki, mara hii. Kama hujui jinsi shirika jipya la kanisa la SDA lilivyopunguza umbali kati yake na upapa, una utafiti mzito wa kufanyia kazi. Yaani Wasabato tuliowajua miaka 30 au 40 iliyopita sio Wasabato tulio nao sasa. Wa sasa tunaita modern Sabbatarians. Wanafunika funika tu madhambi kama Babeli.
Kama hujui jinsi shirika jipya la kanisa la SDA lilivyopunguza umbali kati yake na upapa, una utafiti mzito wa kufanyia kazi. Ni kanisa linaloasi ambalo hupunguza umbali kati yake na upapa. Signs of the Times, February 19, 1894 na Signs of the Times Volume 3 ukurasa wa 99 safu ya pili. Hali ya kanisa inawakilishwa na wanawali wapumbavu. Pia inasema kama hali ya Laodikia. Review and Herald Volume 2 kurasa 420. Kanisa liko katika hali ya Kilaodikia. Uwepo wa Mungu hauko katikati yake. Notebook Leaflets ukurasa wa 99 ya mwaka 1898. Mpaka mwisho wa wakati, uwepo wa Roho ni lazima ukae na kanisa la kweli. Acts of the Apostles ukurasa 55. Ni nini rafiki kwamba maisha yangu yote nilifundishwa kwamba Laodikia ndilo kanisa la mwisho la kweli la Mungu? Watu wasomi kama Vance Farrell na Walter Veith wanafundisha kwamba hakuna haja ya nabii mwingine, lakini mbona nimesoma Nyayo kwa miongo kadhaa bila kuelimishwa kuhusu ukweli kwamba Ellen White alisema kwamba Laodikia ni hali ya wanawali wapumbavu ya kanisa, na kwamba tangu katikati ya miaka ya 1950 kanisa limekuwa shirika jipya ambalo liko katika uasi. Yaani hata sisi tulizaliwa katika uasi. Ni rehema ya Mungu tu ametuita kwamba toka hapo ili aonyeshe kazi. Anasema, kwa nini basi sijawahi kusoma kauli zifuatazo kuhusu Laodikia kutoka kwa Vance Farrell na Walter Veith? Mbona hizi kauli za kukashifu kwamba kanisa limeasi hawazitaji? Anasema viongozi wa SDA na washiriki wengi wa kanisa jipya la shirika ninalojua wanaamini kwamba Laodikia ni kanisa la mwisho. Hilo linaruka moja kwa moja juu ya uso wa nabii wa kanisa Ellen G. White, kwani anasema kwamba Laodikia ni hali ya wanawali wapumbavu ya kanisa ya wanawali 10. Wanawali watano wapumbavu hawaokolewi. Hali ya kanisa inawakilishwa na wanawali wapumbavu. Pia inasema kama hali ya Laodikia. Review and Herald Volume 2 kurasa 420. Kanisa liko katika hali ya Laodikia. Uwepo wa Mungu hauko katikati yake. Notebook Leaflets ukurasa wa 99 ya mwaka 1898. Mpaka mwisho wa wakati, uwepo wa Roho ni lazima ukae na kanisa la kweli. Acts of the Apostles ukurasa wa 55. Tangu mwanzo roho za waaminifu zimefanyiza kanisa duniani. Katika kila kizazi Bwana amekuwa na walinzi wake waliobeba ushuhuda wa uaminifu kwa kizazi ambamo waliishi. Hawa walinzi walitoa ujumbe wa onyo, na wakati walipoitwa kuweka chini silaha, wengine waliendelea na kazi. Mungu aliwaleta hawa mashahidi katika uhusiano wa agano naye, akiunganisha kanisa duniani pamoja na kanisa mbinguni. Amewatuma malaika wake kuhudumia kanisa lake, na mipango ya kuzimu haijaweza kuwashinda watu wake. Au roho aminifu za kila kizazi ndio watu wake. Ellen G. White, The Acts of the Apostles, ukurasa wa 12. Ujumbe, yaani wingi, uliotolewa kwa makanisa katika Asia huonesha hali ya mambo yaliyopo katika makanisa ya ulimwengu wa kidini leo. Majina ya makanisa ni ishara ya kanisa la Kikristo katika vipindi tofauti vya zama za Kikristo. Idadi ya makanisa, yaani 7, huonesha ukamilifu na ni ishara ya ukweli kwamba ujumbe, yaani wingi, huendelea mpaka mwisho wa wakati na unatumika leo. Wakati ambapo tarakimu zilizotumika ni ishara ya hali ya watu wanaodai kuwa wa Mungu. Ngano ikikua kati ya magugu, ukweli ukisimama kwa misingi yake ya milele, tofauti na makosa Manuscript ya 81 mwaka 1900 ukurasa wa 17 na 18. Solomon's Reign Manuscript Releases Volume 1 ukurasa 372 aya ya pili. Viongozi na wale wanaowafuata viongozi wao mbwa bubu, yani Isaya 56 mstari wa 10 hadi wa 12, wanaamini kuwa kwa sababu tu Laodikia ni kanisa la saba na la mwisho linalozungumziwa katika Ufunuo sura ya 2 na 3, inamaanisha kuwa ni kanisa la mwisho halali na hakuna kinachoweza kuwa mbali na ukweli. Maelekezo ya ujumbe wote, yani wingi, yanatumika hadi mwisho wa wakati na yote yanaonesha hali ya mambo iliyopo katika makanisa ya ulimwengu wa kidini leo. Neno la Mungu linasema kwamba watu wake wanaangamia kwa kukosa maarifa. Pia hawajui maandishi ya nabii wao Ellen G. White. Kwa hiyo wengi sasa wataangamia kwa sababu ya ujinga wao wa kutojua hata ni kanisa gani la kweli kwa wakati wa mwisho. Hii ni hali kubwa ya kusikitisha, na hii ni moja tu ya mifano mingi ya kwa nini tunahitaji manabii wengine kuashiria mambo muhimu kama hayo. Tumechelewa sana na ni hatari na kucheza kanisani. Kwa maana nyingine tena, rafiki, wanawali wapumbavu hawaokolewi. Wasabato wengi wanatii Omega ya shirika jipya la uasi lililoundwa katikati ya miaka 1950 ambalo hatukutakiwa kamwe kujiunga nalo kwa sababu liko katika uasi. Viongozi wa kanisa hawajawahi kamwe kukubali kwamba kanisa liko katika uasi, lakini malaika wa Bwana alinionyesha kwamba hiki si kisingizio, kwa sababu Mkristo yeyote aliye macho anapaswa kuweza kuona hali ya kanisa anapougua na kulia kwa ajili ya machukizo yake yote, kama Mungu anavyoelekeza katika Ezekieli 9. Basi ni sharti la kutiwa muhuri na kuokolewa katika Ezekieli 9. Mungu hangefanya kuugua na kulia kwa ajili ya machukizo yote katikati yake ikiwa hatuwezi kutambua uasi. Wala roho ya unabii haingetuelekeza kukataa au kushiriki au kuwa kwenye mchakato mpya kama isingekuwa rahisi kutambua mchakato mpya na uasi wake. Ellen White alitabiri kwamba Omega ingekuja, na kwa kweli ilikuja wakati wa mikutano na wanaoguswa rohoni, yaani mwaka 1955, katikati ya miaka ya 1950 ambayo Vance Farrell aliileta mwanzo wa mwisho, lakini hajawahi kukataa shirika jipya na kuwashauri washiriki kuhusu vidokezo vikubwa vya kuwa mshiriki wa shirika jipya kama hilo ambalo lilimuondoa Mungu. Ezekieli 9 mstari wa 4 anasema kwamba Bwana akamwambia, pita katikati ya mji, katikati ya Yerusalemu, ukaweke alama kwenye vipaji vya nyuso vya watu wanaougua na kulia kwa ajili ya machukizo yote yanayofanyika katikati yake. Ezekieli 9:4. Naye mjumbe wa Mungu anaongeza, anasema hivi: adui wa roho amejaribu kuleta kile kinachodhaniwa kwamba ni uamsho mkuu ambao ungetokea kwa Waadventista wa Sabato, na kwamba uamsho huu ungefuatana na kuacha mafundisho yaliyo nguzo za imani yetu na kujihusisha na kitendo cha kulipangilia upya kanisa. Kama uamsho huu ungetokea, nini kingetendeka? Huyo ni mjumbe wa Mungu anajiuliza na anaanza kutoa majibu mwenyewe. Kanuni za ukweli ambazo Mungu katika hekima yake amelipatia kanisa la Masalio zingeachwa. Dini yetu ingebadilishwa. Kanuni za msingi ambazo ndizo zimelitegemeza kanisa katika kazi yake kwa miaka 50 Sasa zingehesabiwa kama makosa. Jumuiya mpya ingesimamishwa. Vitabu vya mpango mpya vingeandikwa. Mfumo wa falsafa za akili ya kidunia ungeletwa kanisani. Waanzilishi wa mfumo huu wangeenda mijini na kufanya kazi kubwa na ya ajabu, kama ile sijui Harvest 90 Global Penetration, sijui miaka 1000 ya kuvuna. Hayo yote ni mikakati, lakini they bring in half baked bricks. Wanaleta watu ambao wameongoka nusu nusu, ambao Mungu hata hawapendi. Anataka watu walioongoka 100 kwa 100. Asema Sabato kwa hakika ingechukuliwa bila uzito, hali kadhalika na Mungu aliyeiumba. Hakuna ambacho kingeweza kusimama kinyume na mfumo mpya. Nobody will be able to stand in the way of the new movement. Viongozi wangefundisha kwamba wema ni bora zaidi kuliko kosa, lakini Mungu akiwa ameondolewa, wangeweka mategemeo yao katika nguvu za mwanadamu ambaye bila Mungu ni bure. Msingi wao ungejengwa kwenye mchanga, tufani na dhoruba ingetowesha jengo. Sikia hapo jamani, hiyo ni alfa ya ni omega ya uasi. Nani ana mamlaka ya kuanzisha mfumo mpya kama huo? Tunazo Biblia zetu, tunao uzoefu wa maisha uliojaribiwa kwa utendakazi wa Roho Mtakatifu. Tunao ukweli ambao hauruhusu mapatano na dunia. Je, hatutakataa kila kisichoendana na ukweli? Selected Messages Volume 1 ukurasa 204 hadi 205. Sasa hatuwezi kutoka kwenye msingi ambao Mungu ameuanzisha. Hatuwezi kuingia kwenye jumuiya mpya, kwani hii ingemaanisha uasi kutoka kwenye ukweli. Manuscript ya 129 ya mwaka 1905. Selected Messages Volume 2 kurasa 390. Hebu tuangalie meli mbili, zote zinasemekana ni meli bora na unajiunga na moja. Anasema meli bora namba 1. Hivi majuzi nilisoma juu ya meli bora iliyokuwa ikikata mawimbi kuvuka bahari, wakati usiku wa manane kwa kishindo kikali ikagonga mwamba. Abiria waliamshwa tu na kuona kwa hofu hali yao isiyo na tumaini, na pamoja na meli walizama ili wasiinuke tena. Mtu kwenye usukani wa meli dhidi ya Kristo alikuwa amekosea alama za mwanga, na mamia ya roho zilikuwa katika onyo la muda, zimezuiliwa, zimezinduliwa zikiwa zimepotea katika umilele. Selected Messages Volume 2 kurasa 128. Tuje meli bora namba 2, ambayo ndio anasema wanaonekana wakiwa wamechoka kweli, lakini ndio wanaopita mpaka mbinguni. Anasema hakuna haja ya kuwa na shaka, kuwa na hofu kwamba kazi haitafanikiwa. Mungu yuko kwenye kichwa cha kazi na ataweka kila kitu katika utaratibu. Ikiwa mambo yanahitaji kurekebishwa kichwani au makao makuu mwa kazi, Mungu atashughulikia hilo na kufanya kazi kurekebisha kila kosa. Hebu tuwe na imani kwamba Mungu ataibeba meli bora inayowabeba watu wa Mungu mpaka bandarini kwa usalama. Selected Messages Volume 2 kurasa 390. Kuna rekodi ya kihistoria ya onyo kwetu kuhusu jinsi Mungu alivyosahihisha mambo katika kichwa au katika makao ya kazi ya watu. Watu wake wa kwanza waliochaguliwa, Wayahudi, mnamo mwaka 27 hadi 70 BK, iliishia katika utimilifu halisi wa Ezekieli 9. Anasema anzeni katika patakatifu pangu. Hapa tunaona kwamba kanisa, yani patakatifu pa Bwana, palikuwa pa kwanza kuonja au kuhisi pigo la hasira ya Mungu. Wazee wa siku, wale ambao Mungu alikuwa amewapatia nuru kubwa na ambao walikuwa wamesimama kama wadhamini wa mambo matakatifu ya watu, walikuwa wamezitumia vibaya dhambi zao. Walikuwa wamechukua msimamo ambao hatutakiwi kutegemea miujiza na udhihirisho wazi wa nguvu za Mungu kama ilivyokuwa siku za nyuma.
Nyakati zimebadilika, ndivyo wanavyosema. Maneno haya yanawatia nguvu katika kutoamini kwao, na wao husema Bwana hatatenda mema wala hatatenda mabaya, ni mwenye rehema sana kuwapatiliza watu wake kwa hukumu. Hivyo amani, amani ndiyo kilio cha watu ambao hawatapata kamwe kuinua sauti zao kama tarumbeta, ili kuonyesha watu wa Mungu kosa lao na nyumba ya Yakobo dhambi zao. Mbwa hawa bubu wasiobweka walikuwa ni wa kwanza kupokea kisasi cha Mungu aliyekosewa. Wanaume, wanawake na watoto wadogo wote wanaangamia. Testimonies for the Church Volume 5 ukurasa 211. Jifunze sura ya 9 Ezekieli. Maneno haya yatatimia kwa dhahiri. Hata hivyo muda unapita na watu wamesinzia, wanakataa kujinyenyekeza nafsi zao na kuongoka. Sio muda mrefu kuanzia sasa, Bwana ataendelea kuchukuliana pamoja na watu ambao wana kweli kuu na muhimu zilizofunuliwa kwao, lakini wanaokataa kuzileta kweli hizi katika uzoefu binafsi wa maisha. Muda ni mfupi, Mungu anaita. Je, utaitika? Je, utapokea ujumbe wake? Je, utaongoka kabla hujachelewa? Karibuni hivi karibuni, kila shauri litakuwa limekatwa milele. Barua ya 106 ya mwaka 1909 ukurasa wa 2, wa 3, wa 5, wa 7. To the churches in Oakland and Berkeley, September 26 mwaka 1909. Manuscript Releases Volume 1 ukurasa 260. Vibaraka wa Kijezuiti wa shetani wanataka ubaki kwa ajili ya machinjo. Baki hapa hapa, kanisa ni hili ili uje uchinjwe. Ndio maana mimi nawaambia toka huko saa 6 za mchana. Watakwambia ni muhimu kubaki kama mshiriki wa shirika jipya ambalo limemuondoa Mungu ili uweze kuokolewa. Ni watumishi wa shetani wanaoamini katika kupungua kwa idadi ya watu na wanapanga kwamba uharibifu wa Ezekieli 9 utafanya kazi hiyo. Yaani wanakudanganya ubaki ndani ili uje upatwe na moto mkali wa Ezekieli 9 mstari wa 6. Waadventista wote wa kweli watajitenga na dhambi na wadhambi kama Kristo na wafuasi wake walivyofanya katika kivuli kibainishi cha yajayo. Ni wale tu wanaofanya hivyo ndio watakaopokea chapa ya mwanadamu aliyevaa bafta na kuokolewa. Hili liko wazi mara kadhaa kwa njia ya msisitizo. Huna haja ya kuwa na shaka, kwa maana Mungu alitupa kivuli kibainishi cha kufuata. Na ninakukumbusha hasa kile kilichotokea katika kivuli. Nia yangu pekee ni kuwaokoa watu wa Mungu dhidi ya mauaji ya Ezekieli 9 kama Wakristo wote wa kweli walivyookolewa katika kivuli tunachopaswa kufuata. Je, Walter Veith na Vance Farrell watashughulikia kivuli hiki? Hapana, kwa sababu katika Testimonies for the Church Volume 5 kurasa 211 na Isaya 56 mstari wa 10 hadi wa 12 unaonywa kwamba walinzi mbwa bubu hawataonesha tena nyumba ya Yakobo dhambi zake. Walinzi wa matengenezo ya kweli wa Mungu wako kwenye kuta za Sayuni au Zayuni. Ezekieli sura ya 9 na Isaya 62. Angalia sura nzima na mistari michache ya mwisho ni maagizo kwao kutoa kilio cha usiku wa manane. Hili ndilo onyo zito na nyeti zaidi ambalo utawahi kupokea kama Mwadventista Msabato, na iko wazi kwamba walinzi mbwa bubu hawatawapa tena onyo kama hilo, kwa sababu wao ndio wahalifu wa uasi wa kanisa. Sehemu ya kivuli kibainishi cha ya ujumbe huu wa onyo ni Ezekieli 22 mstari wa 17 hadi wa 31.
Angalia katika sura hiyo, mbwa mwitu waliovaa mavazi ya kondoo ni akina nani hasa? Wao ni Bwana wao kama ilivyo ni kwamba kulikuwa na mpepeto katika kivuli kibainishi pia. Na katika huo mpepeto wa Israeli kupitia Yesu na wanafunzi, Wakristo wote wa kweli walitengwa katika makanisa ya nyumbani, na kila Mkristo wa kweli aliokolewa kutokana na moto wa Ezekieli 9 mwaka wa 66 BK kwa kukimbilia Pela. Hilo lilijumuisha wale tu waliojitenga na dhambi na wadhambi. Hapo sema toka, maana yake usipotoka kesho hutaweza tena kutoka, wakati ambapo Yerusalemu utakapozingirwa hutaweza kutoka, utaangamia katika maangamivu ya Yerusalemu au kanisa la SDA. Ezekieli 9 na kutengana. Anasema malaika mwenye kidao cha wino cha mwandishi anatakiwa kuweka alama juu ya vipaji vya wote ambao wametengwa kutoka katika dhambi na wadhambi, na malaika mwenye kuharibu anamfuata malaika huyu. Barua ya ngapi? Ya 12 ya mwaka 1886, SDA Bible Commentary Volume 4 plus 1161 aya ya 5. Kristo alijitenga na dhambi na wadhambi, yaani kanisa lililoasi la siku zake. Je, wewe ni wa kipekee kwa mfano wake? Mnasikia? Iko wazi hata kwa mjinga kwamba hapana, hapana. Kama Kristo alijitenga, wewe ukabaki nao, utawatakasa? Kristo alikuwa Mprotestanti. Wana matengenezo wanaanzia nyuma katika tarehe ya Kristo na mitume. Walitoka na kujitenga wenyewe kutoka katika dini ya mitindo na kawaida za dini. Luther na wafuasi wake hawakuvumbua dini ya matengenezo. Waliikubali tu kama ilivyotolewa na Kristo na mitume. Review and Herald Volume 2 plus 42 safu ya pili. Je, Kristo si mfano wetu? Anasema Sanhedrin ilikuwa imekataa ujumbe wa Kristo na ilikuwa imedhamiria kumuua. Kwa hiyo Yesu aliondoka kutoka Yerusalemu, kutoka kwa makuhani, hekalu, viongozi wa kidini, watu waliokuwa wamefundishwa katika sheria, na kuligeukia tabaka jingine kutangaza ujumbe wake na kuwakusanya kutoka ndani au kuwatenga wale ambao wangebeba injili kwa mataifa yote. Kadri ambavyo nuru na uzima wa wanadamu vilivyokataliwa na mamlaka ya kikanisa, yani ecclesiastical authorities, katika siku za Kristo, ndivyo vimekataliwa katika kila kizazi kilichofuata. Tena na tena historia ya kujiondoa kwa Kristo kutoka Yudea imerudiwa. Wakati wana matengenezo walipohubiri neno la Mungu, hawakuwa na wazo la kujitenga na kanisa lililoimarishwa, lakini viongozi wa kidini hawakuvumilia nuru, na wale walioibeba walilazimisha kutafuta tabaka jingine waliokuwa wanatamani ukweli. Katika siku zetu, wachache wale wanaodai kuwa wafuasi wa wanamatengenezo wanasukumwa na roho yao. Wachache wanasikiliza sauti ya Mungu na wako tayari kukubali ukweli katika vazi lolote utakaoweza kuwasilishwa. Mara nyingi wale wanaofuata katika nyayo za wanamatengenezo wanalazimika kutoka katika makanisa wanayoyapenda ili kutangaza mafundisho wazi ya neno la Mungu. Na mara nyingi wale wanaotafuta nuru kwa mafundisho yale yale wanalazimika kuacha kanisa la baba zao ili waweze kutii. The Desire of Ages, ukurasa 232. Paulo alitoka na kujitenga, akaingia ndani ya sinagogi akanena kwa ushujaa kwa muda wa miezi mitatu, akihojiana na watu na kuwavuta katika mambo ya ufalme wa Mungu. Lakini wengine walikaidi, wakataa kuamini, wakiitukana ile njia mbele ya mkutano. Basi akaondoka akawaacha, akawatenga wanafunzi, akahojiana watu kila siku katika darasa ya mtu mmoja jina lake Tirano. Matendo 19:8 na 9.
Akihofiwa kuwa imani ya waumini ingehatarishwa kwa kuendelea kuchangamana na wapinzani hawa wa ukweli, Paulo alijitenga kutoka kwao na kukusanya wafuasi katika jumuiya tofauti. Acts of the Apostles ukurasa 286. Anasema hivi, makuhani wabunifu waliongeza ufisadi kwenye orodha ya maovu yao ya giza, na bado walinajisi kwa uwepo wao katika maskani ya Bwana, na wakiwa wamesheheneza dhambi walithubutu kuja mbele za Mungu mtakatifu. Kadri ambavyo watu wa Israeli walishuhudia njia potofu ya makuhani, walifikiria kwamba ni vema kwa ajili ya familia zao kutokuja kwenye sehemu iliyoteuliwa ya ibada. Wengi waliondoka kutoka Shilo, amani yao ikiwa imeondolewa na kuvurugwa, hasira yao imeamshwa, mpaka mwishoni walipoamua wenyewe kutoa kafara zao, wakihitimisha kwamba hiyo ingeweza kukubalika kikamilifu tu kwa Mungu kuliko kuhalalisha kwa namna yoyote machukizo yaliyokuwa yakifanywa katika hema takatifu. The Signs of the Times, Volume 1, kurasa 264, safu ya 3, Desemba 1, 1881. Sio magugu yote yanapaswa kutenganishwa na ngano. Ellen White anafafanua magugu kama waumini wasio waaminifu ambao nia zao tutalazimika kuzihukumu ili kuwaondoa. Hata hivyo, anatambua magugu yaliyo wazi yanayotenda dhambi na anasema kwamba yanapaswa kuondolewa kanisani ikiwa hayatabadilika. Wakati magugu yaliyo wazi yanapochukua kanisa na kuwa mengi hadi kufikia hatua ya hakuna kinachoruhusiwa kusimama katika njia yao, basi ngano lazima ijitenge. Yani kama umejaribu kuongea nao kupokea ujumbe wa kataa, nao ndio wameshika vio hapo kanisani, na huwezi kuwafuta ushirika, maana mkutano mkubwa ni wa waovu. Dawa iliyopo ni unajitenga nao. Asema ikiwa wabaya wote wanapepetwa au walipepetwa wakati wa kupepetwa, kwa nini Ezekieli 9 ianze kwenye kanisa lake, yani patakatifu pake? Yani kama wangekuwa waaminifu, uharibifu usingeanzia Yerusalemu. Lakini kwa nini unaanzia Yerusalemu? Kwa sababu Yerusalemu haikutubu. Yerusalemu ni wakaidi. Ikiwa Laodikia ni kanisa la mwisho kama viongozi wa uongo mbwa bubu wanavyofundisha, hata hadi hatua ya kuagiza kuweka gundi weka gundi mwenyewe kwenye nini matako yako, ili nini kanisa ni hili hili. Na hiyo inasema na nani? Na Walter Veith. Basi Ellen White alisema kamwe kutohalalisha dhambi kwa maneno yetu, matendo yetu, ukimya wetu au uwepo wetu. Hatupaswi kamwe. The Desire of Ages kurasa 152. Yaani usihalalishe dhambi kwa uwepo wako, maneno yetu, matendo yetu, hata ukimya yetu na eti hudhuria tu. Kwa mfano mimi waliniambia wewe unakuja kwenye mkutano lakini usio unachangia lesoni. He? Ndivyo tunavyoenda mbinguni. Iko wazi kwamba Philadelphia ni kanisa la kweli la siku za mwisho, na hilo linathibitishwa zaidi na kauli ifuatayo ya James White. Kama James White angekuwa amekosea, Ellen White angemrekebisha. Je, wewe au jamii zako wapendwa, mko kwenye meli itakayozama katika uharibifu wa Ezekieli 9 ili isiinuke tena? Anasema historia na maelezo ya watakatifu 144 yanawahusu wale watakaobadilishwa wakati wa kuja kwa Bwana na si kwa kundi lingine lolote. Kwanza, wenye jina la Baba yake limeandikwa kwenye vipaji vya nyuso zao. Shahidi wa kweli alisema kwa kanisa la Philadelphia, yeye ashindaye nitamfanya nguzo katika hekalu la Mungu wangu, wala hatatoka tena, nami nitaandika juu yake jina la Mungu wangu. Wapi? Katika vipaji vya nyuso zao, pale tu ambapo Yohana aliona jina la Baba. Sasa hakika kama vile kanisa la Philadelphia lilivyo kanisa la kweli la siku za mwisho, hakika vile vile watakatifu 144,000 wametiwa muhuri kabla tu ya kuja kwa Bwana. James White, The Advent Review and Sabbath Herald, ukurasa wa 56. Je, maneno uwepo wetu yanahusisha ushirika na mahudhurio?
Philadelphia ni kanisa la kweli la mwisho. Laodikia, kwa masikitiko, viongozi wenu ni mbwa bubu wasio na ufahamu, kulingana na Testimonies for the Church Volume 5 kurasa 211 na Isaya 56 mstari wa 10 hadi wa 12, ambao hawajui Laodikia inawakilisha nini na kwamba Philadelphia ni kanisa la kweli la mwisho. Wanafundisha kwamba Laodikia ya SDA ni meli bora inayopita hadi bandari ya mbinguni, wakati ni meli ya wanawali wapumbavu iliyokuwa kwanza meli bora ambayo inazama ili kutoinuka tena, itashushwa kuzimu, alisema Ellen White. Meli bora namba 1 anasema hivi: majuzi nilisoma juu ya meli bora iliyokuwa ikikata mawimbi kuvuka bahari, wakati usiku wa manane kwa kishindo kikali ikagonga mwamba. Abiria waliamshwa tu na kuona kwa hofu hali yao isiyo na tumaini, na pamoja na meli walizama ili wasiinuke tena. Mtu kwenye usukani wa meli dhidi ya Kristo alikuwa amekosea alama za mwanga, na mamia ya roho zilikuwa katika onyo la muda zimezinduliwa zikiwa zimepotea katika umilele. Selected Messages Volume 2 kurasa 128. Meli bora namba 2 ambayo inaonekana kwamba inafanya nini na yumba yumba, haina nguvu, lakini ndiyo yenye nguvu. Hakuna haja ya kuwa na shaka, kuwa na hofu kwamba kazi haitafanikiwa. Mungu yuko kwenye kichwa cha kazi na ataweka kila kitu katika utaratibu. Ikiwa mambo yanahitaji kurekebishwa kichwani au makao makuu ya kazi, Mungu atashughulikia hilo na kufanya kazi kurekebisha kila kosa. Hebu tuwe na imani kwamba Mungu ataibeba meli bora inayowabeba watu wa Mungu mpaka bandari kwa usalama. Selected Messages Volume 2 kurasa 390. Tutamalizia kesho somo hili. Hitimisho. Katikati ya vilio vinavyochanganya utapelekwa ushuhuda maalum, ujumbe maalum wa ukweli unaofaa kwa wakati huu, ujumbe ambao unatakiwa kupokelewa, kuaminiwa na kufanyiwa kazi. SDA Bible Commentary Volume 7 kurasa 984. Kama hujui ujumbe huo ni nini, ni namna gani utaweza kuwa na sehemu katika kuutoa na kuweza kuutambua wakati unapokuja? Shetani amepanga hali ya mambo ambapo utangazaji wa ujumbe wa malaika watatu utafungwa fungwa tu. Tunatakiwa kuwa na tahadhari na mipango yake na taratibu. Hakutakiwi kuwepo na kuondoa ukweli wala kufunika ujumbe kwa wakati huu. Ujumbe wa malaika watatu lazima utiwe nguvu na kuthibitishwa. Sura ya 18 ya Ufunuo inafunua umuhimu wa kuleta ukweli bila kuwa katika viwango vilivyopimwa, lakini kwa ujasiri na nguvu. Kumekuwepo na kupapasa papasa katika kuhubiri ujumbe wa malaika watatu. Ujumbe haujatolewa kwa wazi na kwa pekee kama ulivyotakiwa kuwa umetolewa. Evangelism ukurasa wa 230. Kazi yetu sasa ni kuamsha watu. Shetani pamoja na malaika zake wote ameshuka chini na nguvu kuu kufanya kazi kwa kila udanganyifu unaowezekana kupingana na kazi ya Mungu. Bwana ana ujumbe kwa ajili ya watu wake. Ujumbe huu utapelekwa, watu waukubali au kuukataa. Kama ilivyokuwa siku za Kristo, kutakuwepo njama za hali ya juu za mamlaka za giza, lakini ujumbe hautakiwi kufunikwa kwa maneno laini au hotuba za staha ziliazo amani amani, wakati hakuna amani kwa wale wanaogeuka mbali kutoka kwa Mungu. Signs of the Times Volume 3 kurasa 441, Desemba 23, 1897. Kusimama katika kutetea ukweli na haki wakati wengi wanatuacha, kupigana vita vya Bwana wakati mashujaa ni wachache. Huu ndio utakuwa mtihani wetu. Testimonies for the Church Volume 5 kurasa 136. Hata sasa mashujaa ni wachache. Karibu hapa kuna vitabu juu ya mwamba huu, shilingi 6,000. Omega ya uasi wa kuogofya kwa Adventista wa Sabato, shilingi 16,000. Shirika la Kanisa la Mungu, nyumba iliyojengwa mwambani, shilingi 6,000.
Badiliko la kupokea utatu kwa Adventista shilingi 5,000. Na Iwe Nuru, historia ya Biblia ya kutengana shilingi 6,000. Machukizo ya Omega na historia ya kanisa 1844 mpaka sasa hivi shilingi 20,000. Neno alifanyika mwili, uungu, Roho Mtakatifu na gharama kubwa ya wokovu wetu shilingi 8,000. Na kuna vitabu pacha, Mbingu Zilishuka Chini sehemu ya kwanza na Mbingu Zilishuka Chini sehemu ya pili. Sehemu ya kwanza inaelezea kuhusu kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine, wakati sehemu ya pili inaelezea uungu. Vina takribani kurasa 700 kila kimoja, ni shilingi 21,000. Pambano Kuu shilingi elfu ngapi? Shilingi elfu. Pambano Kuu shilingi 12,000. Vitabu vinaelezea historia ya kanisa la Waadventista na imani waliokuwa nayo, na huku Nabii Ellen G. White akiwa kati yao zaidi ya miaka 50, na jinsi ambavyo baada ya kufa kwake kanisa aliloliacha limebadilika na kuwa Wakatoliki wanaoendesha misa takatifu siku ya Jumamosi, kwani viongozi waliamua tangu mwanzo kula meza moja na Shetani. Kweli wote wa uasi umeelezwa na rejea au shahidi, na utajisomea mwenyewe baada ya kungoja kusimuliwa hadithi. Soma vitabu hivi ili ukate shauri. Pia angalia tovuti yetu yani www.reformedremnants.org ili upakue ushahidi wa kutosha kuhusu kanisa la SDA ilivyokengeuka na jinsi ya kupokea mvua za masika na kutoa kilio kikuu cha malaika wa Ufunuo 18. Kwa hitaji la vitabu, vijitabu, vipeperushi na ubatizo, nipigie simu saa yoyote na nitakuletea katika namba zinazopita kwenye skrini. Wito. Naliona kwamba kazi ya haraka ambayo Mungu alikuwa anafanya duniani hivi karibuni ingefupishwa katika haki, na kwamba wajumbe wa haraka lazima waharakishe. Je, wote ni wajumbe? Hasha, hasha. Wajumbe wa Mungu wana ujumbe. Present Truth ya Aprili 1, 1850 aya ya 7. Ikiwa umeguswa na ujumbe huu, tuma sadaka yako au zaka yako kwa CRDB Benki. Jina la akaunti ni SDRR, namba za akaunti shilingi na dola ndio hizo zinapita kwenye skrini. Mitandao ya kipesa, M-Pesa, Airtel Money na Tigo Pesa ndio inapita kwenye skrini. Karibuni tena kesho kunako majaliwa tuweze kumalizia sehemu iliyobaki. Naomba tupige magoti tuombe. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa wote wenye mwili, tunakuomba Baba na tunakusihi ukatweze viburi vyetu, ukatupatie Roho wako Mtakatifu ili tujitenge na dhambi na wadhambi, na tukazidi kuhubiri ujumbe wa kilio kikuu. Katika jina lake Yesu tunaomba, amina.
Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame Kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho idara bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni, siyo agizo la Yesu, siyo agizo la mitume, bali agizo la upapa. Siyo agizo la Yesu, siyo agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.